Watu wengi wanaendesha mambo ya uongozi na kuchanganya na fitina na siasa na mambo mengi hapo katikati na ubinafsi, na tumesahau kutofautisha kama taifa la Kenya tofauti ya siasa za uchaguzi na maneno ya maendeleo katikati ya uchaguzi mmoja na uchaguzi mwingine. Between one election and another, there is work to be done. And for that work to succeed, we need the support of every person and every stakeholders pulling in the same direction. Tofauti ya nchi zinazoendelea kama nchi yetu ya Kenya na nchi zilizoendelea ni moja. Kama tu sisi wanafanya siasa kali na siasa ya kuchemka, lakini kwa muda mfupi, wakati wa kampeni. Uchaguzi ukipita, basi waliochaguliwa hao ndio viongozi wetu. Wale wanataka kuwapinga wanangojea uchaguzi mwingine, kwa sababu ule ambaye hakupata safari hii, Mungu atamjalia apate siku hiyo ingine. Lakini hapa katikati, uchaguzi mmoja, uchaguzi mwingine, tuko na kazi ya kufanyia wananchi. That is the only way as leaders we can make a statement. We can prove that actually those who in leadership and those who are seeking leadership in future, our goal is not personal, it is people-centered.